Oh yes, unatazama e-Newz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam. Thanks kama umetune time. Pia asante sana kwa wewe ambao uta tweet, uta Facebook au uta Instagram kuhusiana na kipindi Right. Baada ya Chege jana kulikwepa kidogo swali kuhusiana na TMK Family, tumekutana na Mkubwa Fella muona bana kwenye siku yake ya kuzaliwa na kuamua kumtupia maswali kuhusiana na je, kuna wasanii wangapi kwa sasa wako TMK Family na wale ambao hawana hit song, umeona bana, wale hawana ngoma ambazo zinafahamu vizuri kwenye radio na kwenye TV, wanaishi vipi hawa wasanii? Tuko na Said Fella.
Kwa sababu tulisimamisha kuchukua watu tena, wamebaki kama watu watano sasa.
Nani nani?
Kuna Temba, kuna Chege, kuna Stiko, kuna Triple, kuna Zozo na kuna Dogo Omi au aka Kichwa.
Lakini hawa wengine hatuwasikii, tunamsikia Chege na Temba. Vipi wao maisha yao inakuwaje?
Kikubwa uzuri wa TMK kwamba lazima uwe na kazi nyingine mbadala. Halafu huu mziki sio kwamba leo wote kwamba leo kama CD ili nao wanakufa njaa. Kama tunavyozungumza Kichwa yuko bandarini anafanya kazi. Stiko naye ana studio yake, ana library yake, anafanya biashara zake. Hivyo sio kwamba eti watu wanategemea. Ukiangalia Triple yupo pale Keko Furniture na ana furniture na kaka yake wanafanya biashara. Kwa hiyo sio kwamba mziki ndio amesema na mziki huu mimi bila huu hata mandazi yanunuliki nyumbani. Haiko hivyo. Temba kama vile unavyoona yuko bandarini kazini na mziki anafanya. Chege ana duka lake na mziki anafanya. Ndio tumejiwekea hivyo kwamba leo CD zimekwama, basi angalau tunapata mwisho mwingine. Kama leo Fella kama mziki hamna, bado Fella ana shughuli zake za maduka, ana shughuli zake kama hiyo tuna gereji chetu Temeke, kama umeona ile kundi wakishindwa, nikiona kabisa huko kashinda mziki, nampeleka gereji pale. Kaa hapa piga spano, kutoka hapa mkubwa kangaike.
Nyaa toka mchicha.
Yes, of course tulizungumza pia na Said Fella kuhusiana ni vigezo gani ambavyo mtu anabidi awe navyo ili awe manager mzuri wa wasanii wa muziki wa Bongo Flava au tu manager mzuri kwenye masuala ya sanaa. Tuko na Said Fella right now akiwa ni miongoni mwa manager wa wasanii wa Bongo Flava mkongwe hapa Tanzania.
Nimekuja na miguu kufata burudani.
Kwanza waondoe taswira kwamba mziki unasimamiwa kwa pesa. Hicho kitu hakuna. Kwanza mziki uwe Mungu akujalie kwamba wewe sasa kuwa kiongozi. Yaani nafasi ya uongozi kwanza Mungu akugee. Alafu chingine kwamba lazima uwe na uvumilivu. Kwa sababu certificate ya mziki kwanza kutukana. Msanii yule uliyomtengeneza bado mdogo, hana kitu mpaka akakua, akutukane sana. Sasa wengine wameuza majumba yao Kariakoo, wanakimbilia huku kwa sababu wana hela tu, wanakuja kusimamia mziki. Akipata matusi mawili matatu au kila kiaenda kusoma kwenye akaunti yake hela inaisha tu. Alafu hamna kinachoendelea. Ndio wanakata uwanja na shughuli nyingine. Lakini kwamba mziki unatakiwa kusimamia kwenye uvumilivu. Halafu kuamua sasa mimi nafanya kazi. Kwa mwenyewe kama ulivyoniona, mimi wale nikiwa nao nakuwa kama wanangu au wadogo zangu. Sina ile kwamba uniita mimi bosi nani nani, sina ubosi huo. Kwa hiyo mtu mwingine hawezi, ndio mtu anataka ubosi anabadilisha jina kwamba basi niite papa. Ushanifahamu? Kumbe mziki huko hivyo.
Muziki hauna upapaa,
Hauna upapa, hauna upapa, sikongope mtu. Papa wewe basi kama kiamua kipapa basi kweli wewe watunze afu jipunguze. Lakini sio eti papa afu bado unamsimamia mtu, hamna chochote.
lazima wakunyonye.
Lazima kuumize.
Na wasanii wanajua kutoboa.
Wanaweza kwamba mara tu nipige siku kwa Chidi Mapenzi nikachukue buti.
Mkatoa watu shingo. Wechiba, wechiba, ebu acha magongo ngongongo.
Pia kama ambavyo unafahamu, Said Fella ni diwani wa Kilungule na hivi karibuni imetangazwa kama kuwa kata mpya. So tulitaka kufahamu kutoka Said Fella kama labda hapo ndio itakuwa mwisho wa safari yake ya siasa au ana mpango wa kufanya jambo lingine tena baada ya kama miaka 5 hivi.
Nafsi imenituma mie niseme, nafsi imenituma mie niseme.
Mungu akijalia na akiendeleza kunipa afya kama hivi nilivyokuwa nayo, mimi nategemea 2040 mimi nataka nigombanie urais.
Unasema
2040 Mungu akinishikia, nataka na mimi niingize jina langu kwenye urais.
shachungulia.
Nishachungulia na nishaona kwamba 2040 Mungu atajalia Said Fella kuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania.
Kitu gani ambacho kinakupelekea wewe kutamani kuwa rais?
Kwanza huruma, pili kujali, tatu kujua nani ana shida. Nadhani hizo ni tayari sababu tosha za kuonyesha mimi Mungu akijalia nitaeleweka tu.
2040 mzee, huoni kama utakuwa kikongwe tayari?
Hamna, nadhani ndio nitakuwa nimetimiza ile miaka 60.
Okay.
Nitakuwa nimetimiza miaka 60. Kwa hiyo nikishatimiza miaka 60 pale nina haki na mimi kugombania kama Mtanzania mwenye akili iliyopevuka kuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania.
Kwani udiwani ulishinda kwa asilimia ngapi?
Katika madiwani ya mkoa wa Dar es Salaam mimi ndo mtu niliongoza, nimepata asilimia 89.
Wewe nadhani kwenye urais utapita kwa kishindo?
Mbona unang'ang'ania sana kwenye urais? Yaani mimi na maana yangu nguo ya Ijumaa unabidi uifue Alhamisi. Kwa hiyo ninajiandaa 2040.
Kitu kizuri sana hicho, mimi mwenyewe nakupongeza na kama nitakuwepo nitakufanyia kampeni.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Akupenda ndugu huyo, awe mama awe baba sawa. Siku hizi hakuna ndugu, imebaki midabwa midabwa.
Unatazama e-Newz ya EastAfricaTV kwa hewani muda huu, tumia time yako of course. Baada ya kucheki show unaweza ukatupia chochote pale via Facebook, tutashukuru kwa hilo. Msanii ambao kwa sasa ana hit na ngoma ya I Get High, lakini pia video ya I Get High, namzungumzia Godzilla. Tumezungumza naye ni kitu gani ambacho kinamfanya jamaa anakuwa high all the time, ana feel good all the time kama ambavyo ngoma yake inasema. Je, ni misosi, ni mitungi, ni mambo fulani, au tuko na Godzilla I Get High?
Menu ini kila siku, so usiogope, chagua venue, so
What you mean? Nimekunywa maji kale, like I'm sweating. Water. Yeah, water. Just like Lay Kigosi, nimekunywa maji. So nice.
Unatumia maji tu mzee?
Yeah, maji, chakula. Yeah. Maji, chakula, why? Yeah. Maji, why, chakula. Yeah.
Swala la leo naona ulishupalia sana kwenye mitandao.
Yeah, na mimi nimeona EastAfricaTV, nilikuwa nasoma wameandika news yao nikacheka, I love to, napenda kupitia pitia news mara nyingi za nyumbani na nje. Sasa nimeona East Africa iweka, I was like funny explanation. So, it wasn't a way of beef. Ilikuwa kama like to hype it, like yo, hii nzuri jamaa ilichosema juu, lakini it's like you're promoting people to drink more water. Watu wanaweza kunywa maji ndio wakajua upa, lakini maji pia ni uhai wanasema. So I was like this is positive. Ndio maana nikaishupalia, not in a bad way, like promoting people to drink more water. Ilikuwa bonge la idea, ingelishikilia vizuri yani. Kwamba kunywa maji uwe mweupe, lakini maji at the same time uhai. So ilikuwa positive ya kujenga, ndio maana ilikomalia. Sorry though. Yeah.
Labda yeye alishaona kupitia mitandao kwamba kama umelishikilia bango.
Yeah, it should be. Nena mtandao na rafiki wananifollow watakuwa wanaona, which is not bad. Kwani ni dhambi?
Ushawahi kuzungumza hata siku moja na Ray? Ushakutana naye?
Napenda sana nyimbo yangu Milele. That's the favorite song yake. Mbia ile noma ile, na King Zilla, so yeah.
Nadhani swala la kunywa maji kuwa mweupe lina mashiko.
No, lakini nzuri kuikomalia hivyo, lakini kupromote watu wanywe maji pia. Lay, by the way, Lay is my friend. Tukikutana sio Lay, hata Marehemu Kanumba. Niliwarushaga kwenye nyimbo Madii kipindi kile. Wanataka kwenda Bongo Movie, wanadhani watapata mavumba, wamesahau kuna Lay na Kanumba. Jeans game inavyo change, so we've been friend way back.
Tusepe baby, nataka tusepe baby, leo usiku iwe night to remember.
Tuko kwenye e-Newz ya EastAfricaTV. Asante sana kwao Airtel Tanzania ambao wanatupa mashavu ya kutosha. Tumegumiana of course na producer wa Mama, single yao ya Moto Band, namzungumzia producer Shirko, miongoni mwa producers wakali tu wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, na tumezungumza naye kuhusiana na safari zake za kwenda na kurudi kutoka Mombasa. Ni kitu gani haswa Homeboy anakuwa anakifuata kutoka Mombasa? Tuko na Shirko hapa kwenye e-Newz.
Home mimi bi mkubwa wangu alifariki muda sana, tangia nipo na miaka 9. Na mzee wangu yupo, babangu, ambaye yani sasa hivi ni mtu mzima sana, hata kidogo ana, yani unajua ukishakuwa mtu mzima sana magonjwa magonjwa anatokea tokea, sometime akili yani zinamrudi sawa, sometimes zinampotea. So nakuwa natumia, yani watu wakiniona kwamba nasafiri sana, naenda home sana, yani ndo mzee wangu aliyebakia yule pale. So lazima ili nipate radhi zake, ni lazima niwe namwangalia muda wote, vipi anaendeleaje, nini, kuna tatizo labda nimesikia mzee yupo hivi hivi, anaumwa, pressure ipo juu, labda mwili umevimba. So nakuwa nakwenda, nakuwa mwepesi sana wa kufika home, yani wasione kwamba labda nipo Tanzania, labda nimekaa huku nimechukua muda mrefu au nimesahau home. No, sitaki kutengeneza kitu kama hicho. Napenda sana familia yangu, tupo wachache sana tuliobakia. So wale wachache sitaki kutengeneza namna kwamba waone kwamba mimi nawatenga na kwa ajili ya kazi na inaifanya kazi muhimu kuliko my family. Vitu vyote ni muhimu katika maisha yangu, so I try to balance, yani huku kazi najitahidi kuwepo na huku home pia najitahidi kwamba kukiweko na tatizo lolote mimi ndio mtu wa kwanza kulishughulikia.
Are you ready?
Hii ni E-Newz ya EastAfricaTV. Umezipata story kutoka Bongo, ni time of course ya story kutoka nchi ya Bongo, au sio? Tunadondoka 256, 254 na nchi zingine tofauti duniani. Right now tunadondoka of course Uganda kwenye 256. Eddy Kenzo, msanii wa kwanza Afrika Mashariki kushinda tuzo ya BET, hivi karibuni amelazwa hospitalini huko huko kwao Uganda kutokana na kuumwa au sasa kuugulia typhoid na malaria. Eddy Kenzo alikuwa Kenya na alikuwa anafanya show pale Nairobi, amefanya show kibao hivi karibuni kutokana na hit single zake kukubalika nchi tofauti Afrika ikiwemo Nigeria, lakini pia South Africa, na daktari wake amemwambia kwamba inabidi homeboy apumzike kwa muda au mpaka mpasaka iishe kwa sababu mwili wake umechoka na umedhoofika kinoma. Eddy Kenzo anaumwa typhoid na malaria kama ambavyo nimekwambia. Hizo ni baadhi ya picha za Eddy Kenzo, lakini pia hiyo ni video yako miongoni mwa singles ambazo zimeshawahi kufanya vizuri alizowahi kufanya Eddy Kenzo. Yes, unatazama E-Newz ya EastAfricaTV. Of course, bado tunabaki UG, right? Miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa alitrend kinoma UG kwa sababu tu ya kumpa support kubwa Museveni katika kampeni zake za urais. Namzungumzia Bebe Cool. Mwana bana ameomba more security kwake yeye, lakini pia kwa familia yake baada ya kuogopa kwamba anaweza kafanywa fujo, lakini pia mali zake zinaweza zikaharibiwa. Wiki iliyopita nilikufahamisha kwamba Bebe Cool alichukua familia yake na kwenda moja kwa moja Rwanda, na wametua pale Kigali, wametulia wakiavoid matatizo yote ambayo anaweza kuyapata baada ya uchaguzi. Inasemekana pia hata mke wa Bebe Cool hajapiga kura. But anyway, Bebe Cool hivi karibuni ameomba more security kwa familia yake, kwake yeye mwenyewe, lakini pia kwa mali zake, akiwa anahofia kwamba yeye kushiriki kwenye kampeni za siasa za Bwana Museveni zimemuongezea maadui. Hizo ni baadhi ya picha of course za Bebe Cool, na hiyo ni video ambayo ameshawahi kufanya Bebe Cool. Ukiangalia hiyo ndinga, umeona bana imeandikwa big size. Hizo ni ndinga kali za kifahari ambazo mara nyingi huwa anapush mtu mzima Bebe Cool. Hii ni E-Newz ya EastAfricaTV. Stay tuned kwa ajili ya KKM kutoka katika mitandao.
Are you ready?
Yes, ni time ya KKM kutoka katika mitandao kwenye E-Newz ya EastAfricaTV. Of course, unaangalia chochote ambacho kina trend right now na tunakufahamisha wewe. Na Rowan nimekutana na video ya Baraka the Prince. Of course, homeboy alikuwa na Instagram, alikuwa na Snapchat kuhusiana na ngoma mpya ya Dogo Janja, anaizungumzia My Life, but homeboy akawa anakosea kuimba, so baada ya kusema I'm living my life, anasema I'm living my living.
Yes, I'm living my living.
Hiyo ni clip of course ya Baraka the Prince ya kwanza ambayo inamuonyesha yeye akiimba huo wimbo, lakini pia baadaye comedian namzungumzia Idris Sultan alichukua hiyo video na kuamua kuitengenezea vionjo vingine akimwambia Baraka apoteze kabisa kuimba Kiingereza. But anyway, akawa anamuuliza pia Dogo Janja anakuaje naona imba English. But anyway, tucheki pia hiyo video ya Idris akati sana mkosoa au anamcorrect Baraka kuhusiana ngoma ya My Life, I'm living my life, not I'm living my living. Huyo ni Baraka the Prince.
Yes, I'm living my living. La la la. Yes, I'm living my living.
Ah, serious. Yes, I'm living my living.
I'm living my living.
Ishu nyingine ambayo of course imetrend katika KKM kutoka katika mitandao kwenye E-Newz ya EastAfricaTV ni ile issue ya mtoto wa Raila Odinga, namzungumzia Rosemary Odinga, kuzungumzia Olduvai Gorge akiwa New York mwaka jana na kusema kwamba Olduvai Gorge, ile eneo la kihistoria liko Kenya. Of course Watanzania walimwangukia kinoma kwenye mitandao ya kijamii wakiwa na tweets na Facebook post za hasira kinoma kwamba wanamuomba arekebishe kauli yake, na kulikuwa kuna petition ambayo ilikuwa inahitaji saini zaidi ya milioni 1 ambazo zingemwezesha yeye kuomba msamaha, but mwisho wa siku ameweza kufanya hivyo, ameweza kuandika apology kupitia Facebook page yake ambayo so far imekuwa na comments kibao, na apology ya Rosemary Odinga anasema hivi: I've just been reminded on an incident which occurred while attending the IYLA in New York. Apparently alisema kwamba Olduvai Gorge ipo Tanzania, lakini alichokuwa anataka kusema Rosemary Odinga ni kwamba alikuwa anataka kuizungumzia Oldejasil site ambayo ipo Kajiado. Umeona bana? So anaomba msamaha na amesema pia all I have learned is what happens in New York doesn't really stay in New York. So what would Magufuli do? Akasema sorry Tanzanians, your Olduvai Gorge is safe. In the spirit of one East Africa, let's shake hands. After all, at the end of the day we are cradle of humankind. Hiyo ndio post kama ambavyo unaiona hapo kwenye screen yako kwenye E-Newz kutoka katika mitandao.
Are you ready?
Yes, ni time ya shots back, tuna throwback kuangalia kitu gani ambacho kile trend kwenye habari za burudani kwenye siku kama ya leo, na tunaangalia mwigizaji wa Marekani ambaye ali make headline kinoma, anafahamika kama Bette Davis. Ni kitu gani ambacho alikifanya? Tuko naye kwenye shots back leo ya E-Newz ya EastAfricaTV ambayo inakuwa iko powered na Airtel Tanzania.
How could I have possibly imagined I would be standing here tonight, the recipient of such fabulous compliments for my work?
Tarehe kama ya leo mwaka 1977 ilikuwa ni siku ya kipekee kwa aliyekuwa mwigizaji wa filamu nchini Marekani, marehemu Ruth Elizabeth maarufu kama Bette Davis, kwa kuwa mwanamke wa kwanza ulimwenguni kupokea tuzo ya American Film Institute Life Achievement. American Film Institute's Life Achievement zilianzishwa na bodi ya madirekta wa filamu nchini Marekani Februari 26 mwaka 1973 kwa lengo la kuwapa heshima waigizaji wa nchini humo katika kukuza tamaduni ya Marekani kwa mfumo wa filamu. Bette Davis alikuwa ni mmoja wa waigizaji wa filamu na tamthilia kwenye televisheni kwa wakati huo. Kati ya filamu ambazo amebahatika kushiriki ni pamoja na The Man Who Played God, Another Man's Poison, White Mama, Dangerous, It's Love I'm After, All About Love na filamu nyingine kibao.
I, for the first time, became a box office star. I often said at that time, if Willie asked me to jump in the Hudson River, I would have. And I would have, Willie.
Hii ni E-Newz Short Back.
Yes, I know it's your favorite time right now and I know you love this segment. Of course, Airtel wanatupa mashavu ya kutosha na sisi tunakuletea nini? Tunakuletea cheche. Yes, kuna cheche leo tuko na mwigizaji miongoni mwa waigizaji wakubwa wa kike Tanzania. Mbona bana, namzungumzia Aunty Ezekiel. Tuko naye leo kwenye cheche. Wanamzungumziaje bidada?
So amazing how this world was made. I wonder if God is a woman.
Cheche. Auntie, auntie, auntie huyo. Cheche.
Inakuwaje?
Safi.
Arusha.
Nzuri.
Wanasema Naam.
Safi tu.
Baby. Nilimmiss wewe.
Nyinyi hamna lolote nyinyi. Nimekaa nimewasubiri stendi, nimewasubiri wewe, napiga simu zenu na ambua hazipatikani. Vipi mliamua kugairisha?
Kila kitu kilikuwa tayari.
Acha niongee leo kuhusu msanii wetu wa Bongo Movie ambaye anaitwa Aunty Ezekiel. Huyu dada ni msanii ambaye mmoja ni mzuri, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo binafsi yangu mimi vinanikwaza. Analinga sana. Analinga ile mbaya tena sana. Unajua huwezi kudharau kazi ya mtu hata siku moja.
Duniani hapa jinsi tulivyo, hamna, sio wote watakaweza wewe kukupenda. Kuna wapo wanaokupenda na wapo wanakuchukia. Ila kama kwa mimi hapa na watu wengine, anti mtu mmoja poa sana, kwa sababu sometimes anatupiga sana company. Kama mimi anapiga sana company kama nikiwa nimechoka.
Ila ujue nini, kuna vitu vinaboa ni kwa anti. Shona, for example, yani skendo zake zile. Ujue yule Sister Du anajiona kichizi yani. Shona, ana kitu kimoja kujiona yani, anajiona kichizi yani. Unaweza ukamkuta ile yani anazingua sometime, ila kuna kwenye kazi zake mimi yani naweza nikawa nampitisha nasema.
Kuna siku moja nakumbukaga kama mwaka jana aliniagizia, kuna kitu fulani aliniagizia bidhaa. Sasa nikataja nini kaniagizia. Kashangaa nimeenda kuchukua nimerudi, akaja kuniambia hela baadaye. Sasa baadaye hiyo baadaye vipi wakati mimi nafanya kazi yangu kuja kuniambia hela baadaye? Kivipi yani? Nilipatana pale kiasi cha shilingi 4000. 4000 nikashangaa sijapata, nikapata jina tu 4000 4000.
Mimi napenda anapokuwa na act kwenye sehemu za mapenzi, yupo serious kama mtu na mume wake kweli.
Unajua kuna mapenzi ya ukweli na ya uongo. Mimi naona hata mapenzi ya uongo sio kweli. Jinsi anavyoact mara sijui huyu kaja kamkumbatia mara moja, kamdanganya kama kampiga kisi, kumbe hamna chochote.
Ila lakini yupo kwenye act, yupo serious na kazi yake.
Kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi yangu naona kama kinamfelisha starehe. Unajua mtu anafanya starehe ambayo tofauti, afu isitoshe bado analea mtoto. Unakunywa pombe kali na mtoto anafa ananyonya ziwa la mama yake. Wapi na wapi?
Sasa hapo anti, Misiongezi hata kaneno kamoja. Cheche.
But those hips, she's got me whipped, and it's just too hard to resist. What a woman. Ah, hey, she'll put a smile upon her face and take you to the higher place. So don't you underestimate the strength of a woman.
I like that. Anyway, inabidi si tusepe, right? Ilikuwa ni E-Newz ya EastAfricaTV, ulikuwa unaitazama, ulituma picha zako, ulituma video kwa ajili ya Hala 5. This is your time right now. So to have a good time, au sio, play safe, endelea kutweet na ku Facebook na ku Instagram na ku Snapchat wakati unatazama E-Newz, ili tuwe pamoja kwenye mitandao yote hiyo ya kijamii, cause sisi tuna roll like that, right? E-Newz, Airtel, asante sana kama producer Fadhili holding it down, and that's how we roll, and that's how we roll, and that's how we roll, that's how we roll. Yo, peace out.
Bana mkubwa na wanawe hapa, kama unavyoona niko na kijiji changu hichi. Wote wanategemea kufika mjini. Mwaka huu Mungu akipenda na mwakani tunaangalia E-Newz ya East Africa Hala 5.
Karibu kwenye Hala 5. This is Cover once again from Kondoa, Tanzania, na wakilisha Ogum Tunadum alongside Waziri Delo, Sharo Mresa na Rama Ngozi. Anamaliza kwa kusema Hala 5. Wilson Chingolo and Botorinho Semwenda toka chapter la wajanja mjini Uadilifu for Life. Ni Wilson Chingodo, Hala 5 kwa mdogo wangu Botorinho Semwenda, Athman Yusufu na Mkali Boy Kuntu. Anamaliza kwa kusema E-Newz ndio kiboko yao. Call me Frankie Boss Wanzega, naangalia E-Newz nikiwa na Rama Ikram, Zafa Chinga, Pina Charles, Hala 5, rest in peace, Frankie Sanga Gwamora. Tunamaliza na video la kijanja la Hala 5. Next time it's gonna be your turn. This is Hala 5.
Naita Vincent Saviwa Life Unit kutoka Motown Pasua hapa, niko na cheki E-Newz na director wangu Asumani wa Kusaga na hapa watu wangu watu watano Hala 5 hawa Jose Mosha, Riziki Nyiminde, Badi Classic, Asumani wa Chemba na watu wote wa kanda kaskazini. Hala 5.
E-Newz.